Leo asubuhi nataka niongee kuhusu Roho Mtakatifu.
This morning, I want to speak about the Holy Spirit.
Mahubiri haya ninaamini yatakubariki.
This preaching, I believe it will bless you.
Wakristo wengi
Many Christians,
hawajui Roho Mtakatifu ni nani,
they don't know who the Holy Spirit is.
lakini Roho Mtakatifu ndio uhai wa kanisa.
But the Holy Spirit is the life of the church.
Bila Roho kanisa halipo.
Without the Spirit, there is no church.
Na kanisa la Mungu limezaliwa na Roho Mtakatifu.
And the church of God, it was birthed by the Holy Spirit.
Bwana atubariki sana.
May God bless us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atutie nguvu.
May God encourage us.
Bila Roho hakuna kanisa.
Without the Spirit, there is no church.
Bila Roho hakuna uhai.
Without the Spirit, there is no life.
Roho Mtakatifu ndiyo injini ya Mkristo.
The Holy Spirit is the engine of the Christian.
Kama umeokoka na hujajazwa na huna Roho Mtakatifu, wokovu wako hujakamilika.
If you are born again and you're not filled and you don't have the Holy Spirit, your salvation is not complete.
Yeye ndio kila kitu.
He is everything.
Yesu alimwambia Petro kwamba juu ya mwamba nitalijenga kanisa.
Jesus told Peter that on this rock I will build my church.
Lakini kabla kanisa halijazaliwa,
But before the birth of the church, the Holy Spirit was involved himself to birth the church.
Roho Mtakatifu alihusika yeye mwenyewe kulizaa kanisa lake. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Roho Mtakatifu ni nani?
Now, who's the Holy Spirit?
Najua katika Ukristo kuna makanisa hayaamini kujazwa.
I know in Christianity, there are churches that don't believe in being filled with the Holy Spirit.
Kuna makanisa hayaamini kunena kwa lugha.
There are churches that don't believe in speaking in tongues.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nataka nikuambie, kanisa lolote ambalo haliamini kujazwa na haliamini kunena kwa lugha liko nje ya ufalme wa Mungu.
But I want to tell you, any church that does not believe in being filled by the Holy Spirit and does not believe in speaking in tongues, it is outside the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu ni nani?
What's the Holy Spirit?
Ninaanzia hapo.
I'm going to start there.
Kanisa lolote ambalo haliamini kujazwa na haliamini kunena kwa lugha,
Any church that does not believe in being filled and does not believe in speaking in tongues,
hatuishi tu kuamini Roho Mtakatifu,
it doesn't stop in believing in the Holy Spirit.
hilo kanisa liko nje ya ufalme wa Mungu.
That church is outside the kingdom of God, and there is evidence.
Na ushahidi upo. Biblia ndio ushahidi.
Our Bible is the evidence.
This is our constitution.
Hii ni constitution yetu.
Hii ndio katiba ya Wakristo.
This is the constitution of the Christian.
Na ushahidi unaonyesha siku Roho Mtakatifu alishuka na kulizaa kanisa, watu walijazwa na watu walinena siku ya Pentecost, Yerusalemu.
And there is evidence. The day the Holy Spirit came down and birthed the church, people were filled and people spoke in tongues the day of the Pentecost in Jerusalem.
Kwa hiyo kanisa hili
So this church,
tunaamini Roho Mtakatifu.
we believe in the Holy Spirit.
Tunaamini Roho Mtakatifu.
We believe the Holy Spirit.
Tunaamini Roho Mtakatifu.
We believe Holy Spirit.
Na nitakwambia kwa nini tunaamini Roho Mtakatifu.
And I'll tell you why we believe in the Holy Spirit.
Na bila Roho wa Mungu hakuna kanisa.
Without the Spirit of God, there is no church.
Makanisa mengi
Many churches,
yamejaa watu,
they are filled with people.
lakini makanisa mengi hayaamini Roho.
But there are many churches that don't believe in the Holy Spirit.
Kanisa lolote ambalo haliamini Roho,
Any church that does not believe in the Spirit of God, it becomes just an institution.
hilo ni taasisi, inabaki kuwa taasisi. Kwa sababu kanisa ina pande mbili.
Because the church has two parts.
Kanisa ni roho na kanisa ni taasisi.
The church is a spirit, and church is also an institution.
Ndio maana kanisa linatoa misaada kwa masikini.
Because the church, it gives help to the poor.
Tunapeana nguo, tunasaidia wajane.
We give them clothes. We help the widow.
Lakini kazi ya kwanza ya kanisa sio kuja kusaidia wajane,
But the first work of the church is not to help the widow,
sio kuja kusaidia mayatima.
not to help the orphan.
Kazi ya kwanza ya Yesu ilikuwa ni kuja kumwokoa kwanza mwanadamu,
The first work of Christ was first to come and bring salvation to man, to take him out of Satan, to bring them to God.
kumtoa kwa shetani, kumleta kwa Mungu. Kwa Kwa hiyo tukiwa hatuna roho,
So when we do not have the Spirit,
tutabaki kuwa taasisi ya kusaidia wajane na mayatima na maskini.
we become an institution just helping the orphans and the widows.
Lakini kile kilichosababisha kanisa kuzaliwa kitakuwa hakipo.
But what caused the church to be birthed will be missing.
Hata ujenge hospitali 10, hata ujenge hospitali mashule 200,
Even if you build 10 churches, even if you build 200 schools,
hata tujenge kanisa la milioni 200,
even if we build a church of 200 million, if the church does not have the Spirit of God, tunapoteza muda wetu.
kama kanisa hatuna roho, we are wasting our time. Hallelujah.
Hallelujah.
Hard a little bit. It's hard. Hata tuwe na harambee leo, papa anambia tuone milioni tujenge kanisa, tutapigiwa makofi, Yesu ni Bwana. Lakini hilo kanisa kama halina Roho Mtakatifu, we are wasting time. Kanisa ni Roho wa Bwana.
The church is the Spirit of God. Even if we have fundraising here for 100 million, but if we're missing the Holy Spirit, then we are wasting our time.
Lazima kwanza Roho ahusike.
First, the Spirit of God has to be involved.
Roho Mtakatifu ni nani?
Who's the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
Who's the Holy Spirit?
Ni nafsi kamili.
He is the soul.
Ni nafsi, yes.
He is the soul.
Na vyanzo vyake,
And the foundation of the Spirit, the source of the Holy Spirit, it's God.
the source, ni Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu,
So the Holy Spirit is God.
ni nafsi.
He's a soul.
Na ndio maana Roho Mtakatifu anaweza akahuzunika.
That's why the Holy Spirit can be sad.
Ndio maana Yesu anasema amekuja kutusaidia.
That's why Jesus said he's come to help us.
Ndio maana Roho Mtakatifu anaongea ndani ya mtu.
That's why the Holy Spirit speaks in man.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ambayo vyanzo vyake ni uungu.
So Holy Spirit is a complete soul. And the source of the Spirit is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sisi tunaamini katika utatu.
And we believe in the Trinity.
Oh, haleluya.
Amen.
Tunaamini katika utatu.
We believe in the Trinity.
Tunaamini kuna Roho, tunaamini kuna Mwana, na tunaamini kuna Mungu Baba.
We believe there's a Spirit, and we believe there's a Son, and we believe there is God the Father.
Ni Mungu mmoja aliyegawanyika katika nafsi tatu.
He is one God who's divided in three parts.
Na maandiko nitakuonyesha yako hapa.
And I'll show you in scriptures.
Na Yesu anasema, enendeni ulimwenguni mkawabatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
And Jesus says that go into the world and baptize people in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Kwa hiyo anayebatizwa, akibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana bila Roho, ubatizo huo umekufa, haupo.
So the person getting baptized, if they are baptized in the name of the Father and the Son without the Spirit, then it's not complete baptism.
Haleluya.
Hallelujah.
Anayebatizwa akibatizwa kwa jina la Roho na la Baba bila Mwana, ubatizo huo haujakamilika.
So the person getting baptized, if they're baptized in the Spirit and the Father without the Son, then it's not complete baptism.
Kwa hiyo lazima ubatizo huu
So this baptism,
nafsi zote tatu zihusike, kwa jina la Baba na kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu.
all three parts have to be involved. In the name of the Father, in the name of the Son, and the Holy Spirit.
Alafu tunambatiza mtu katika maji, tunamtoa.
And that's when we baptize the person in deep water and we take them out.
Maana yake nini?
What does it mean?
Kubatizwa baada ya kuokoka ni kitendo cha kwamba umekubali kufa na Yesu na kufufuka na Yesu.
To be baptized after being saved. It's the act that you've accepted to die with Christ and to rise up with Christ.
Umekubali kuwa chombo cha Bwana.
You've accepted to be a vessel God can use.
Ni ishara tu, ndio maana yake.
It's just a sign. That's what it means.
Kwa hiyo sisi tunaamini katika utatu kanisa hili.
We believe in the Trinity, this church.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Ukisoma kitabu cha Luka 3:21 mpaka 22,
If you read the book of Luke chapter 3, verse 21 to 22,
Yesu alipokuwa anabatizwa na Yohana Mbatizaji,
when Jesus was being baptized by John the Baptist,
baada ya kubatizwa, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akashuka
after being baptized, the Bible says the Holy Spirit came down.
na sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni.
And the voice came down saying, "This is my beloved Son, whom I'm well pleased, so listen to him."
Kwa hiyo utaona tena pale
So you see again there, the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu, Yesu mwenyewe na Mungu Baba walihusika.
Jesus himself and God himself was involved.
Haleluya.
Hallelujah.
Walihusika.
They were involved.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kwa maandiko haya
In these scriptures,
ni dhahiri kabisa hakuna kanisa bila Roho.
so we can see that there is no church without the Spirit of God.
Na Wakristo wengi, naweza kusema 90% hawajui kabisa Roho Mtakatifu.
And I'll tell you about 90% of Christians do not know anything about the Holy Spirit.
Yesu kabla hajaanza kazi,
Before Jesus started his ministry, when he was baptized,
alipobatizwa, Biblia inasema alikwenda kukaa jangwani siku ngapi? 40. Alijazwa na Roho. Baada ya kujazwa na Roho, nguvu ya Roho ikampeleka Yesu jangwani, akajaribiwa na shetani kwa siku 40.
when Jesus was filled with the Holy Spirit, the Holy Spirit led him to the desert to fast and pray for 40 days.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo injini ya kanisa.
So the Holy Spirit is the engine of the church.
Waimbaji lazima wawe wamejazwa.
The praise team, the singers should be filled with the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Waimbaji, watumishi wanaofanya kazi kwenye madhabahu
All the servants who minister on the pulpit,
lazima watamani sana kujazwa na Roho Mtakatifu.
they must desire to be filled by the Holy Spirit.
Haleluya. Ndio maana unaweza ukaona
Hallelujah. That's why you can see
kuna baba mmoja kule Kongo anaitwa Ale Moloto. Mnamjua?
there is a man in Congo called Ale Moloto.
Alishafariki, anaitwa Ale Moloto. Ale Moloto, yule baba
Ale Moloto, he is already dead.
alikuwa akishika microphone,
When he held the mic,
sio kwamba alikuwa na sauti ya ajabu,
it's not that he had a very unique voice, but when he starts singing,
lakini akianza kuimba, you can feel the presence of the Holy Spirit.
unaweza kusikia nguvu ya Mungu.
Kama Doreti hapa akishika microphone,
Like our sister Dorette.
mapepo kwenye ulimwengu wa roho yanaanza kusambahana yenyewe kwa yenyewe.
Oh, evil spirit starts scatter.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Wimbo wowote ambao hauna mafuta ya Roho utabaki tu kuwa wimbo wa kuburudisha mwili.
Any song that you sing without the Spirit of God, it just becomes an entertainment.
Na waimbaji wengi
And many musicians,
imebaki tu ni dance,
it's just remaining dancing.
lakini nguvu ya Mungu ndani ya wimbo imepotea.
But the power of God in the song is not there anymore.
Kwa nini?
Why?
Waimbaji wengi hawana roho.
Many musicians do not have the Spirit of God in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaka wa 906
The year 906 in Azusa,
kule Azusa, baba wetu wa imani anaitwa William Seymour
our father in faith, William Seymour,
alifanya kitendo ambacho ni cha ajabu.
he did a strange thing.
Ndiye aliyezaa Pentekoste Marekani mwaka wa 906.
He's the one who birthed the Pentecost ministry here in America in 906.
Alianza kanisa
He started the church,
na kanisa alikuwa anampiga keyboard.
and the church did not have a musician.
Yule baba
That man, when he prayed,
alikuwa akiomba, anaomba masaa 4 mpaka 5.
he used to pray for about 4 to 5 hours.
Siku moja anaitwa William Seymour,
One day, he was called William Seymour
Marekani hapa Los Angeles,
in California, in Azusa Street.
California, mtaa wa Azusa. Siku moja Roho Mtakatifu alishuka,
One day, the Holy Spirit came down.
mama mmoja pale
One woman who was there,
ambaye alikuwa hajui hata keyboard ni nini, akaanza kupiga keyboard.
who did not know what the keyboard was, she started playing the keyboard.
Ndiye aliyezaa Pentecost Marekani mwaka wa 906.
He started the Pentecost in 906 here in the U.S.
Baba mmoja alikuwa amekatwa mkono.
One man, he was missing a hand.
Wakati ibada inaendelea,
While the service was going on, okay,
sole dada Pamela, mkono ulianza kumea.
The hand started growing.
Haleluya.
Amen.
Kwenye ibada Roho Mtakatifu alishuka, mkono ukaanza kumea, mkono ukaanza kumea, mkono ukaenea wote.
In the service, the Holy Spirit came and his hand started growing. His hand started growing. His hand spread out.
Anaitwa William Seymour.
His name is William Simon.
Kwa sababu gani?
Why?
Roho alishuka kwenye hiyo ibada, na ulikuwa wanafanya ibada 7
Because the Holy Spirit came in their service. And they had 7 services every day.
kila siku.
Huu Pentekoste mnaoona ni yeye ndio mwanzilishi.
The Pentecost that you see now, he is the foundation.
Upentekoste ulianza kule Yerusalemu, ulikufa.
The Pentecost that started in Jerusalem died.
Mungu akamtumia William Seymour. Oh, hallelujah.
God used William Seymour,
Mwaka wa 606 wakiwa kwenye ibada,
the year 900. While they were in the service,
dada mmoja akaanza kupiga keyboard, alijazwa na roho, akaanza kunena kwa lugha, akaenda kwenye keyboard, akaanza kupiga keyboard, sio kupiga keyboard ambayo haijulikani, not kabisa, yani kabisa, na watu wakaanza kuimba. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu.
a lady who never knew how to play the keyboard started playing the keyboard after she was filled with the Holy Spirit. Not just playing, she knew the right keys to play.
Kanisa hilo sio Afrika, ni hapa Marekani, walikuwa na ibada 7 every day.
That church, that's not in Africa. That church was here in America, not in Africa. They had 7 services in one day.
Ndio wimbo unaitwa Palipo Roho Yote Yanawezekana. Ni wimbo wa Kiingereza waliuchukua wakaubadilisha kwa Kiswahili. Ndio wimbo Palipo Roho Yote Yanawezekana ulitungwa. Haleluya.
That's where the song began. Where there's the Spirit of God, everything is possible. It's an English song which was translated to Swahili.
Kwa hiyo kanisa la Kipentekoste,
So the Church of the Pentecost, the engine of the church is the Spirit of God.
injini ni Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit.
Nashuka sasa haraka haraka, nabaki dakika 10.
I have 10 minutes left. I'll move fast.
Kazi ya Roho Mtakatifu.
The works of the Holy Spirit.
Benja, put the first book, kitabu kimoja tu, Matendo 1:4 hadi 8.
Can you put the book of Acts chapter 4 verse 8? Verse 1, verse 4? But the book of Acts chapter 1 verse 4 to 8.
To 8. Yes.
Tutasoma. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unawaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira, bala Baba aliyowaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndio. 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 Hallelujah. Pigia neno la Adonai makofi.
Hallelujah. Let's clap for the word of God.
Sasa kuna makanisa yanaamini Roho Mtakatifu ni nguvu,
There are churches that believe that the Holy Spirit is power,
lakini Roho Mtakatifu hayupo.
but there is no Holy Spirit.
Yaani ni nguvu tu, ni kama upepo.
It's just the power. It's like just the wind.
Lakini sio kweli.
But it's not true.
Na nimeona kabisa mtumishi wa Kipentekoste mkubwa anahubiri maandiko ya kwamba Roho Mtakatifu is not something just kama nguvu fulani tu hivi.
I've heard the Pentecost preacher just preaching, the Holy Spirit is not just wind or just some sort of power.
Nguvu ni matokeo ya Roho kuwepo.
Power is a result of the Spirit being there.
Biblia inasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia. Kwa hiyo nguvu ni matokeo kwanza ya Roho Mtakatifu kushuka na kukaa ndani ya mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi kabisa, ni kitu really katika ulimwengu wa roho. It's not tu upepo.
The Bible says you receive power when the Holy Spirit comes upon you. That means power is a result of the existence of the Holy Spirit.
Kwa hiyo bila Roho hakuna nguvu.
That without the Spirit, there's no power.
Nguvu ni matokeo ya yeye kuwepo.
Power is a result of the Holy Spirit existing.
Ndio Yesu anasema waliopo wawili watatu kwa jina langu
That's why Jesus says, where there are two or three in my name, I'm with them.
mimi nipo. Yesu sio upepo.
Jesus is not wind.
Yesu ni nafsi kabisa, ni Mungu yupo
Jesus is a soul. He's God and he exists.
na huwa anahusika mwenyewe.
And usually is involved himself.
Ndio maana tena nina correct msemo wa kusema tumtetee Yesu. Huwezi kumtetea Yesu, hauna nguvu.
That's why I'm correcting when people say we have to defend Christ.
We cannot defend Christ. He can defend himself.
Huwa anashuka mwenyewe kujitetea.
He usually comes himself to defend himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwa anashuka mwenyewe, anawatetea walio wake.
He usually comes himself. He usually defends those who are his.
Huwezi kumtetea Yesu, huna nguvu.
You cannot defend Christ. You do not have the strength.
Haleluya. Ndio maana Mungu anasema ikiwa watu wangu
Hallelujah. That's why God said, if my people who are called by my name, when they humble themselves and repent, I, God, I will forgive them.
walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kutubu, mimi Mungu nitawasamea, nitashuka na kufanya nyumba zao kuwa nyumba yangu.
I will come down and to make their houses, to make them my house.
Kwa hiyo huwa anashuka mwenyewe.
So usually God comes down himself.
Oh, Jesus Christ. Kwa hiyo roho sio upepo, ni nafsi ya Mungu.
So the Spirit is not just a wind. It's a spirit of God.
Huwa inahisi.
It can feel.
Ndio maana wakati mwingine huwa anahuzunika.
That's why the Spirit of God can be sad sometimes.
Biblia inasema tusimhuzunishe Roho wa Bwana.
The Bible says you cannot grieve the Holy Spirit.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Jesus Christ. Sasa
Now,
Yesu alipomwambia Petro atalijenga kanisa,
when Jesus told Peter that he will build his church,
akawaambia nendeni Yerusalemu.
and he told them, go to Jerusalem
Akasema msianze kazi mpaka mtakapopokea nguvu.
and do not start any work until you receive power.
Unasikia maagizo ya Yesu?
You hear the instructions of Christ.
Kanisa la Mungu lipo tayari,
The church of God is already in existence.
wanafunzi tayari wapo tayari kwa kazi,
They already have disciples ready to work.
lakini Yesu anawaambia msianze,
But Jesus is telling them, do not start.
nendeni Yerusalemu, kaeni mpaka atakapokuja Roho, ndipo mtaanza kazi.
Go to Jerusalem. Wait. Until the Spirit comes, that's when you can start your ministry.
Kwa sababu gani?
Why?
Yesu alijua hapa duniani kuna nguvu za kimapepo, kuna nguvu za kiuchawi, kuna nguvu katika ufalme wa giza.
Because Jesus knew that here on earth, they have evil powers. There's powers of witchcraft. There's power in the darkness.
Na hawa wanafunzi nimeondoka, nimewaacha, hawataweza hii kazi mpaka na wapokee nguvu.
And these disciples have gone now. I've left them here. They will not be able to do this work until they receive power.
Ndio anawaambia sasa, msitoke Yerusalemu tafadhali mpaka atakapowajilia Roho.
That's when he tells them, do not leave Jerusalem, please, until the Holy Spirit comes upon you.
Atakaposhuka ndiyo mtaanza kazi.
When the Spirit of God comes down, that's when you'll be able to start your work.
Mtaanza Yerusalemu, mtakwenda Samaria na kwingine kote, Yudea na kwingine.
You start in Jerusalem, you go to Samaria, and all parts of the earth.
Kwa nini Yesu aliwaambia wasianze kazi
Why did Jesus tell them not to start work until they receive power?
mpaka wapokee nguvu? Na mwaka siku 10 baada ya Yesu kufufuka, baada ya Yesu kupaa,
And after 10 days after Jesus resurrected,
siku 10 baada ya Yesu kupaa,
10 days after Jesus resurrected,
siku 50 baada ya Yesu kufufuka,
oh, 50 days after Jesus' resurrection,
ni sawa tu, siku 10 baada ya Yesu kupaa, siku 50 baada ya Yesu kufufuka,
10 days after Jesus was taken, 50 days after Jesus resurrected, when they were in prayer,
wakiwa kwenye maombi watu 120
120 people, when they were praying in Jerusalem,
wakiwa kwenye maombi Yerusalemu, wakiwa kwenye maombi siku 10 baada ya Yesu kupaa, ghafla akashuka
when they were praying, 10 days after Jesus rose, suddenly he came down.
Roho mwenyewe.
The Spirit of God himself.
Oh, hallelujah!
Hallelujah.
Jesus Christ, yeye mwenyewe, sio upepo.
Amen. Himself, not just wind.
Oh, Jesus, sio upepo, yeye mwenyewe, Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, ambaye ndiyo yeye tu, ukimkufuru hiyo dhambi isamehewe.
Just not wind. Himself, the Spirit of God, the Holy Spirit. Him, just him, if you grieve him, or you will not be forgiven. Not,
Yes,
yeah, if you grieve him, you will not be forgiven.
akashuka.
He came down.
Hallelujah. Bwenja, can you put it faster, faster, the book of Acts chapter 2 verse 1.
Hallelujah.
Matendo sura ya pili mstari wa kwanza.
Yes, siku hii ndio siku kanisa ilizaliwa.
This day the church was birthed.
Na ni Roho mwenyewe alilizaa kanisa hili.
It's the Spirit of God himself birthed this church.
Kwa hiyo kama haujajazwa na Roho,
If you're not filled with the Spirit of God, if you don't not have the Spirit of God, please desire the Spirit of God.
kama hauna Roho wa Bwana, tamani sana kuwa naye. Na inawezekana.
And it is possible.
Makanisa ya Kipentekoste mengi yamekuwa makavu.
Many of the Pentecostal churches are now dry.
Watu hawawezi wakaomba tena
People cannot pray anymore, even for 2 hours.
hata masaa mawili. Kwa sababu gani?
Why is that?
Bila Roho huwezi.
They do not have the Holy Spirit. You cannot pray.
Yeye anatufundisha hata namna ya kuomba.
He teaches us even how to pray.
Ndio Biblia inasema.
That's what the Bible says.
Sasa soma hicho kitabu. Let's go.
Tutaenda kusoma Matendo sura ya pili mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekosto, walikuwako wote mahali pamoja. 2. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. 3. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ishia kwanza hapo. Walijazwa,
They were filled,
na sio kujazwa tu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine.
not just being filled, and they started speaking in other tongues.
Lugha gani?
What kind of language?
Hapa napo kuna shida.
There's also a problem here.
Lugha gani?
What kind of tongues?
Hapa napo kuna shida kunena kwa lugha.
There's also a problem here when it comes to speaking in tongues.
Tuendelee.
Let's continue. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti iliposikiwa makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Adonai, piga jina la Adonai makofi.
Let's clap for the hand of God.
Hallelujah.
Amen.
Siku ya Pentekoste ndio siku kanisa lilizaliwa.
The day of the Pentecost. That's the day the church was birthed.
Ndio kanisa la Mungu lilipakwa mafuta kuanza kazi rasmi.
That's when the church of God was anointed officially.
Kanisa lilikuwepo.
The church was in existence.
Wanafunzi 11 wapo.
We had 11 disciples.
Kuna wamama ambao walisupport huduma ya Yesu, akina Mariamu Magdalena, akina nani walikuwepo, akina Salome walikuwepo.
We also had women who supported the ministry, Mary Magdalene and Salome.
Na wote walikwenda Yerusalemu wakawa kwenye maombi kwa muda huo mpaka kabla ya Roho haijakuja.
And they were all in Jerusalem together, praying together before the Holy Spirit came.
Lakini kanisa lilikuwa lijaanza kazi.
But the church had not started the work.
Lilianza kazi baada ya kupakwa mafuta na Roho.
It started working after the Holy Spirit came down.
Aliposhuka hiyo siku
When the day the Holy Spirit came down, that's when the church started.
ndio kanisa likaanza. Watu walijazwa.
People were filled.
Sio kujazwa tu, wakaanza kunena kwa lugha.
Not just filled, they started speaking in other tongues.
Haleluya. Na watu waliokuwa pale Yerusalemu wakaanza kuwasikia Wayahudi wanaongea lugha zao.
Hallelujah. And the people who were in Jerusalem, they heard the people speaking in their languages.
Kama mimi ni Mbembe, naanza kuongea Kichina.
Like me, I'm Bembe tribe, and I start speaking in Chinese.
Mchina anaongea Kisudani, Sudani anaongea Kibembe.
A Chinese person speaking in Sudanese, and Sudanese speaking Bembe.
Mji mzima wa Yerusalemu ukachanganyikiwa.
The whole nation of Jerusalem was confused.
Pigia Bwana makofi, haleluya.
Let's clap for the Lord.
Ndio maana ya kunena kwa lugha.
That's the meaning of speaking in tongues.
Haleluya.
Hallelujah.
Walipoanza kunena kwa lugha
When they started speaking in tongues,
na mataifa mengine kusikia Wayahudi ambao ni Waisraeli wanaongea lugha zao,
when other nations heard the Israelites speaking in their languages, that day, 3,000 people, they gave their life to Christ.
the same same day watu 3,000 wakakamatwa na Roho wakaokoka. 3,000 people.
Watu 3,000.
Ndio siku ya kwanza Roho Mtakatifu ameshuka. Sasa sikiliza, aliposhuka
When the Holy Spirit came down,
Aliposhuka,
When the Holy Spirit came,
watu walimpokea wanafunzi,
the disciples accepted him, and they were filled, and they spoke in tongues.
wakajazwa, wakanena. Haleluya.
Hallelujah.
Wakaanza kunena the same same day.
They started speaking in tongues the same day.
Kwa hiyo imani ya kusema kwamba kunena kwa lugha ni kitu ambacho hakiaminiki sio kweli. Biblia iko wazi. Wakaanza kunena kwa lugha mpya sawasawa na vile ambavyo Roho aliwajalia.
The teachings that you hear that is not important to speaking in tongues, it's not true. Because the same day the disciples received the Spirit of God, they started speaking in tongues.
Na hauwezi kuwa na nguvu za kunena kwa lugha kama Roho Mtakatifu hajakaa ndani yako.
You cannot be able to speak in tongues if the Holy Spirit does not dwell in you.
Ukimtumikia Mungu na haujajazwa na Roho, I'm telling you the truth, itakuwa hard.
If you serve God and if you're not filled with the Spirit of God, nawaambia ukweli, it's going to be hard for you.
Ni sawasawa na mtu akwambie kutoka hapa na kwenda Afrika, mmoja atumie ndege, mwingine aende kwa mguu. Nani ambaye atafika?
It's the same way somebody telling you to go to Africa. One person is using the aeroplane, the other person is going by foot. Who will go there faster?
Nani atafika?
Who will go faster?
Hivi ukitoka hapa mpaka Afrika kwa kutembea mguu utafika?
If you go from here to Africa by foot, will you get there?
Ndio sawasawa na kwenda mbinguni bila Roho. Huwezi kufika, ni ngumu.
It's the same as going to heaven without the Spirit of God.
Sijui utatumia njia gani.
I don't know how we're going to get there.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa
Now,
ni hivi.
it's like this.
Jambo la kwanza, tunaamini kubatizwa katika Roho Mtakatifu na kujazwa.
The first thing, we believe in the baptism of the Holy Spirit and being filled and speaking in tongues.
Na ishara ya kujazwa
And the signs of being filled is to speak in tongues.
ni kunena kwa lugha. Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini Roho Mtakatifu ni nafsi,
We believe the Holy Spirit is a soul.
na tunaamini ujazo wa Roho.
And we believe in the infilling of the Spirit.
Na ishara ya mtu kwamba amejazwa ni kunena kwa lugha.
And the signs that somebody is filled with the Holy Spirit is to speaking in tongues.
Haleluya.
Amen.
Tunaamini kujawa na Roho.
We believe in being filled with the Holy Spirit.
Yaani Roho Mtakatifu akishashuka ndani ya mtu,
When the Holy Spirit comes in the person,
tunaamini Roho Mtakatifu kubaki, yani kubaki umejazwa. Yani sio kwamba Roho Mtakatifu leo unajazwa na Roho Mtakatifu, anaondoka anaenda tena next week anashuka. Yani ukishajazwa na Roho, tunaamini aliyejazwa kubaki na huo ujazo.
we believe that when you're filled with the Holy Spirit, the Spirit of God dwells in you.
Do you understand?
Tunaelewa?
Roho Mtakatifu huwa haji kujaza mtu,
That the Holy Spirit does not come to fill somebody.
unanena kwa lugha wiki mbili, tena kwanza anakwenda miezi 6.
Then you're speaking in tongues for 2 weeks. Then the Holy Spirit leaves for 6 months.
Yaani ukishampokea wewe uliyempokea unabaki umejawa na Roho huyo.
Once you receive him, your person has accepted him, you remain being filled with the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaita kumaintain, una maintain Roho kubaki na wewe.
Means maintaining the Spirit of God to be with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini ishara na miujiza
We believe in signs and wonders.
ambayo inafanywa tu Roho akiwepo.
Though that can only be done when the Spirit of God is present.
Dada Arieti.
Sister Harriet.
Haleluya. Tunaamini palipo Roho kuna ishara na miujiza.
We believe where the Spirit of God, there is signs and wonders.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza
The book of Acts, chapter 1,
ni Luka anamwambia Timotheo.
is Luke telling Timothy in chapter 2.
Sura ya pili Roho anashuka.
The Spirit of God comes down.
Sura ya tatu miujiza inaanza.
And chapter 3, that's when the miracles start.
Petro na Yohana saa 9 mchana wanakwenda hekaluni,
Peter and John, at 3 p.m., they go to the temple.
wanakutana na kilema
They meet a disabled person, handicapped.
kiwete. Kiwete yule anaomba pesa, lakini Roho alijua kabisa huyu hahitaji hela.
That disabled man, he's asking for money. And the Spirit of God knows this person does not need money.
Muujiza wa kwanza huo baada ya nini? Baada ya Roho kushuka.
That's the first miracle performed after the Holy Spirit comes down.
Alipowaona Petro na Yohana
When they saw Peter and John, he started asking for money.
akaanza kuwaomba. Petro akajua huyu hahitaji hela,
And Peter knew this man does not need money.
anachohitaji ni miguu,
He needs legs.
kwa sababu akisimama atakwenda kufanya kazi.
Because when he stands, he'll go and work.
Muujiza wa kwanza baada ya Roho kushuka, na Petro akamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu,
That was the first miracle. After the Holy Spirit came down, and Peter told him, we don't have money or gold, but what we do have, that's what we'll give you.
kile tulicho nacho ndicho tutakupa. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama.
In the name of Jesus the Nazareth, stand.
Na akasimama immediately.
And he stood immediately.
Muujiza wa kwanza baada ya Roho kushuka
That was the first miracle after the Spirit of God came.
ulikuwa ni kiwete kutembea,
It was the handicapped man walking.
na tangu ametembea hatukumwona anaomba hela tena.
And since he walked, we did not see him asking for money again.
Piga Bwana makofi.
Amen.
Mungu hawezi kukupa kitu ambacho uhitaji Bwana.
God cannot give you something that you don't need.
Shetani anafanyaga hivyo.
The devil can give you that.
Anaweza kupatia mchumba ambaye siye.
He can give you a wife or fiance that's not the right one.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anakupatia kanisa ambalo silo. Sio Mungu.
He gives you a church that's not real.
Mungu anakupatia exactly kile ambacho unahitaji.
God will give exactly what you need.
Oh, hallelujah. Ndio maana tunasema palipo Roho yote yanawezekana.
Hallelujah. That's why we say, where there is the Spirit, everything is possible.
Sound good?
Yes, sir.
Yeah.
Can you say a little bit?
About the Holy Spirit?
Something? Say anything.
What's in your spirit?
I see you are laughing, you are so happy.
Whatever is in your spirit.
Anything. Yes. Oh, hallelujah.
Amen.
Amen.
Piga Bwana makofi.
Let's clap for Lord for Pastor Jacob.
Oh, wow. Pastor put me on the spot.
Mchungaji kaniweka tu.
But I love the Holy Spirit.
Lakini nampenda Roho Mtakatifu.
Honestly, without the Holy Spirit, we won't be here.
Bila Roho Mtakatifu tusingekuwa hapa.
He is actually the life and breath of heaven and earth.
Yeye ni uzima na uhai wa mbinguni.
We don't know how important he is.
Hatujui umuhimu wake.
A lot of people ignore him.
Watu wengi wanamignore.
But in order for us, we pray and say, oh God, I want to see you. Jesus, I want to see you. I want to, experience you.
Mara nyingi tunasema Yesu, nataka nikuone, nataka nikujue.
But that's only possible with the Holy Spirit.
Lakini inawezekana tu kwa Roho Mtakatifu.
Without him, you cannot see God.
Bila Roho Mtakatifu huwezi kumuona Mungu.
Without him, you cannot get encounters.
Bila Roho Mtakatifu huwezi kukutana na Mungu.
In fact, he's so important that Jesus told his disciples that he has to go so Holy Spirit will come.
Ni muhimu kiasi ambacho Yesu alisema inabidi aondoke kusudi Roho Mtakatifu aje.
If you study the scriptures,
Ukisoma maandiko
the Bible says the day the Holy Spirit will be taken away,
inasema siku Roho Mtakatifu atapochukuliwa, hapo ndio itakuwa mwisho wa kanisa.
that's the end of everything. So as we live every day,
Tunapoishi kila siku,
desire to know him,
tamani kumjua,
him as the Holy Spirit.
umjue yeye kama Roho Mtakatifu anaishi ndani yako.
He dwells in you. And in order for you to know what life is going to be, in fact, in order for you to know your everyday step, you need Holy Spirit.
Wewe kujua kila siku njia zako unahitaji Roho Mtakatifu.
I enjoy fellowshipping with him.
Mimi nafurahia kuwa na Roho Mtakatifu.
If I go a day and I don't hear him, oh, I panic.
Ikipita siku mimi bila kumsikia Roho Mtakatifu nakosa amani.
But the joy in knowing the Holy Spirit is he's your friend.
Lakini furaha kumjua Roho Mtakatifu ni rafiki yako.
He's more real than pastor.
Ni ukweli kuliko hata mchungaji.
He's more real than your parent.
Ni ukweli kuliko hata wazazi wako.
He's more real than your wife, your husband, whatever.
Ni mkweli kuliko hata mke wako au mume wako.
Without him, we are nothing.
Bila yeye sisi hatuna kitu.
So honestly, when pastor said he was going to preach about the Holy Spirit, I was just so excited.
Mchungaji aliposema nitahubiri kuhusu Roho Mtakatifu, mimi nilikuwa na furaha tayari.
So maybe when you go home today,
Labda ukienda nyumbani leo
you can find a corner and sit down and say, Holy Spirit, Talk to me. I want to know you.
Unaweza kutafuta kona yako mahali nyumbani kusema Roho Mtakatifu ongea na mimi, nataka nikujue.
If you invite him, he will come.
Ukimwalika atakuja.
Amen.
Amen. Thank you, Pastor Jacob.
Powerful. Oh, hallelujah.
Amen.
I like that.
Amen. Yes.
Kwa hiyo nilikuwa ninasema thank you pastor.
Thank you, Pastor Jacob.
Roho Mtakatifu hawezi kukupa kitu ambacho uhitaji.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi kukupa kitu ambacho huhitaji.
Na yule baba alipoponywa na Roho Mtakatifu
When that man was healed by the Holy Spirit, he did not beg again.
hakuomba tena. Alikwenda na rukaruka hekaluni.
He just went jumping from the temple, just glorifying God.
Anamtukuza Bwana. Anaenda hekaluni anamtukuza Bwana.
He's going to the temple glorifying God.
Makuhani waliposikia hivyo
When the high priest heard this,
wakaja kuwashika Petro na Yohana.
they captured Peter and John.
Wakawaambia, ninyi kwa jina la nani mnafanya haya?
They told you, in what name are you performing these miracles?
Biblia inasema Petro akishajawa na Roho
The Bible says, while Peter was filled with the Spirit of God, he stood up.
akasimama akawaambia, ni Yesu wa Nazareti mliyemsulubisha.
Is Jesus the Nazareth who you crucified?
Kwa hiyo kila kitu katika kitabu cha Matendo ya Mitume kiliongozwa na Roho.
So everything in the book of Acts was led by the Holy Spirit.
Roho. Biblia inasema
The Bible says,
Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia.
the Holy Spirit said, set apart Barnabas and Paul for the work.
Na kuwa na Roho Mtakatifu unaepuka. Mimi naweza nikampigia mtu simu nikamwambia halo,
You have the Holy Spirit, he'll protect you from many things.
naweza nikapigia mtu simu
I can call somebody on the phone and I can talk to the person and I'll just know that person is deceiving me.
na nikaongea na mtu na nikajua tu mtu ananidanganya. Ujanja ujanja mwingi, namwambia habari yako, kwa nini uje kanisani ibada? Mimi si nimeishi huko, nimetoka huko.
And then you ask them why are you not coming to church, and they give you many, many stories.
Roho Mtakatifu ni wa maana sana. Sasa
The Holy Spirit is very important.
tukishamwamini, tukishajazwa, ndio upako wa Roho unakuwa juu yetu.
When we believe him, when we are filled, that's when the Spirit of God, the anointing comes upon us.
Neno upako kwenye Biblia hakuna.
And there is no anointing in the Bible.
Neno upako kwenye Biblia hakuna.
The word anointed. There is no word anointed on the Bible.
Upako ni nini?
What is anointing?
Upako ni uweza wa Roho
Anointing is the enablement of the Holy Spirit that goes on a person
unaokaa juu ya mtu kumwezesha mtu kufanya kile ambacho Roho anataka huyo mtu afanye.
to enable a person to do what the Spirit of God wants that person to do.
Ndio maana neno upako
That's the word anointed.
ni uweza, ni nguvu za Roho zinakaa juu ya mtu kumwezesha huyu mtu kufanya kile ambacho
It's enablement. It's the power of the Holy Spirit that stays on a person to enable that person to do what they're supposed to do, what the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu anataka huyu mtu afanye.
that the Holy Spirit wants that person to do.
Sio kitu ambacho huyu mtu anataka, kitu ambacho Roho anataka huyu mtu afanye.
It's not something that the person wants to do, but the Holy Spirit wants that person to accomplish.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo sasa ndo kuna usaidizi wa Roho kwamba hautafanya vitu kama wewe, yeye atakusaidia kufanya kile ambacho yeye anataka, kwa sababu yeye hana dhambi.
Because that's when the Holy Spirit will help you to do what you're supposed to do, because he is without sin.
Ndio maana walioandika Biblia yote
The people who wrote the entire Bible,
walivuviwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit came upon them.
Kuanzia Luka, Paulo, walioandika Biblia yote kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Agano Jipya
From Luke to Paul, everyone who wrote the Bible from Genesis to Revelation,
walivuviwa na uvuvio wa Roho,
they were filled with the Holy Spirit.
ili watakapokuwa wanaandika Biblia
So when they were writing the Bible,
wasiandike kile ambacho wao wanafili,
so they do not write what they're feeling to write.
lakini waandike kile ambacho Roho Mtakatifu anataka wao waandike.
So they write what the Holy Spirit wants them to write.
Ndio maana Roho Mtakatifu
That's why the Holy Spirit,
anahusika kwenye kuandika Biblia.
he's involved in writing the Bible.
Na ndio maana Biblia
That's why the Bible,
ni kitabu cha kweli.
he's the true word of God.
Haleluya. Ndio maana neno upako ni nguvu za Mungu zinakaa juu ya mtu.
Hallelujah. That's the meaning of anointing. It's the power of God that comes upon a person.
Sasa upako hauwezi kukaa ndani ya chupa.
Now, Anointing, it cannot sit in a bottle.
Nguvu za Roho
The power of the Holy Spirit
haziwezi kukaa ndani ya mchanga.
cannot be in sand.
Nguvu za Roho zinakaa juu ya mtumishi
The power of the Spirit of God, it sits on top of the servant,
ili kumwezesha kuimba vile ambavyo Roho anataka huyo dada aimbe.
so it can enable the person to sing the way the Holy Spirit wants them to sing.
Sasa mtu akianza kuimba, ule upako ukigusa watu, ndio pale unasikia huyu dada ana nguvu za Mungu.
So when somebody starts singing, the anointing which touches people,
Huwa ni ile nguvu ya Roho kukufunika.
that's when you hear people saying that person is the power of God. It's the covering of the power of God on you.
Haleluya. Ukianza kupiga drum,
When you start playing the drums, these are just tins.
haya ni madebe tu. Uvuvio, ile nguvu ya Mungu inakuconnect na hichi chombo.
The inspiration or the power of God, it connects you to the instrument.
Ukianza kupiga, watu hawamuoni Ronald, hawaoni hivi, wanafeel nguvu za Roho hapa.
When you start playing, people do not see Ronald. They do not see the instrument. They feel the Spirit of God in what Ronald is doing.
Akianza kupiga keyboard,
When Pastor Jacob starts playing the keyboard,
ile nguvu ya Mungu iliyo juu yake
the power of God that's on him,
inakuwa connected na watu, watu wanaanza kupona kabla preacher.
it connects to the people. And people start getting their healing without the preacher comes on.
Ndio maana ya upako.
That's the meaning of anointing.
Sasa huu upako, hizi nguvu haziwezi kukaa ndani ya mchanga na sukari na chumvi.
Now, the anointing that we talk about, the power that we talk about, it cannot be in sand, sugar, or water.
Lazima ziwe juu ya mtu.
It should be on a person.
Oh, glory to Jesus, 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 glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu, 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 utukufu kwa Yesu.
Wapentekoste tumepotea. Oh, haleluya.
The Pentecost people are lost.
Upako huu, Papa Damasi ni mzee wa kanisa, hauwezi kukaa ndani ya chupa.
This anointing, Papa Damasio the elder, it cannot be in a bottle.
Lazima uwe juu ya mtu
It should be on a person.
aliyejitoa kwa Mungu, ili huo upako umsaidie huyu mtu kufanya kile ambacho Roho anataka huyo mtu afanye.
The person who's given themselves for the work of God. So that anointing, so it can help the person.
Ndio maana neno upako.
So it can help the person do what they're supposed to do. That's the meaning of anointing.
Lazima upako ukae juu ya Christina,
The anointing should be on top of Christina.
ukae juu ya Doreti, ukae juu ya anayehubiri.
It should be on top of Dorette. It should be on top of a person preaching.
Hauwezi kukaa kwenye chupa.
It cannot be on bottle.
Haleluya.
Hallelujah.
Upako lazima ukae kwa watu waliookoka,
The anointing should be upon the people who are saved.
ili wakiingia makazini,
So when they go to their jobs,
akienda kazini, chochote ambacho kilikuwa kimepangwa hapo,
when they go to work, whatever that was planned there, the anointing starts scattering them.
upako unaanza kupangua. Nguvu ya Mungu inatembea na wewe.
The power of God walks with you.
Glory to Jesus, glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Na kutia moyo mchana wa leo,
I'm encouraging you this afternoon.
nataka upende sana kujazwa na Roho.
I want you to desire to be filled with the Holy Spirit.